Kwa hiyo tunasubiri majibu kutoka Wizara ya Ujenzi.
Kwa hiyo Wizara ya Ujenzi.
Ndio.
Wizara ya Ujenzi. Wizara ya Ujenzi ni yeye mwenyewe. Sasa muhimu, meneja wa TANROADS mkoa, hebu wakumbushe tena kwamba daraja hilo tunaingia kwenye kipindi hiki cha masika na watu wanakwama kupita pale. Kwa hiyo jukumu lako ni kukumbushia wizarani ili daraja hili liweze kujengwa, liweze kuendelea kuunganisha barabara za hapa mjini. Hapa ni jiji, hatutakiwi tena tuchelewe barabara kuunganishwa kati ya eneo na eneo, ili huduma nyingine zote ziweze kufanyika kazi. Haya, mrudi, lakini msimamie barabara hizo. Najua mnategemeana hapa mjini, barabara nyingi ni zenu na mnatakiwa kuzifanyia kazi. Kwa haya pia yameletwa kwetu na Mheshimiwa mbunge. Kubwa la Mheshimiwa mbunge ni halmashauri ya wilaya ya Uyole mpya inaombwa. Mheshimiwa mbunge anaomba halmashauri Uyole. Hili nimelisikia mara kadhaa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatoa ufafanuzi kwamba tulianzisha mamlaka mpya miaka ya nyuma, na tukasema hizi mamlaka mpya zilizoanzishwa tukamilishe kujenga miundombinu yake, zisimame kama halmashauri za wilaya mpya, kama wilaya mpya, kama mikoa mipya. Na ndio kwa sababu nyie huku mnashuhudia mkoa jirani wa Songwe tulivyoendelea kuujenga pale makao makuu. Taka tukamilishe jengo la mkoa, limekamilika, lakini bado nyumba ya mkuu wa mkoa, rasi, kamanda wa polisi mkoa na maafisa wa kamati ya ulinzi na usalama na watumishi wa sekretariat ya mkoa. Lakini pia kule Momba nimeenda ukagua pia majengo, bado tunaendelea kujenga majengo yanayotosha kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa ngazi ya wilaya, lakini pia na ngazi ya halmashauri. Sasa tuna halmashauri hizi nyingi, tuna wilaya nyingi na mikoa 8. Sasa hivi tunaendelea kuijenga na miundombinu yake ili halmashauri zisimame. Wakati huo huo tunazo halmashauri za miaka mingi zilikuwa hazina ofisi, na zenyewe tunawapa ofisi. Kama jana Chunya tumewapelekea bilioni 1 kati ya bilioni 2.5 ili wajenge jengo kubwa la halmashauri la kutolea huduma. Tunafanya hayo nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alituelekeza kwamba huko mnapopita ziarani mtaombwa mamlaka mpya kwenye maeneo hayo, lakini hizo zisubiri kidogo, tukamilishe ujenzi wa maeneo haya, na ndio kazi ambayo tunaifanya. Tukishakamilisha kujenga, na sasa hivi tuko mwisho mwisho, baadaye Mheshimiwa Rais atatoa kibali kwamba sasa mchakato uanze ili tupitie pitie. Yako maeneo unaona kabisa kabisa hata namna usimamizi wa shughuli unakuwa mgumu, ni pamoja na hapa Mbeya. Na ni kweli huduma hizi zikiratibiwa na jiji peke yake bila kuwa na halmashauri ya manispaa au halmashauri ya wilaya ndani ya jiji, utendaji unakuwa mgumu. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie tu Mheshimiwa Naibu Spika kwamba hili la kwake lina nafasi mzuri sana pale tutakapopata kibali baada ya kukamilisha majukumu ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Na mimi nataka nikwambie, tuombeane heri, tutalisimamia hili, tuhakikishe kwamba haya yanaratibiwa vizuri, yatakwenda kwa hatua zote mpaka ifike TAMISEMI, na TAMISEMI nao watafanya mapitio. Kwa hiyo wananchi, ombi la Mheshimiwa mbunge limepokelewa, limehifadhiwa. Time ikishafika, Mheshimiwa mbunge ambaye naibu wetu spika hawezi kutamka kitu kikadondoka tu, akatamka mate akakauka kauka tu bila kujua kama mate haya yana dhahabu ndani. Kwa hiyo ulilotamka hili linalichukuliwa, tutaifanyia kazi. Umeweka msisitizo wa huduma za maji. Ni kweli tunakaa fanya kazi kubwa sana kusambaza maji. Asubuhi nilikuwa na mtaalamu wetu engineer wa RUWASA ambaye wa USA ametoa maelezo mazuri sana pale ya kazi inayofanyika sasa kuhakikisha kwamba Mbeya inapata maji ya kutosha maeneo yote. Maelezo yake yanatosha sana, lakini nimemtaka engineer wetu asiishie kusema mbele yangu na wananchi wachache walioko mbele yangu. Hapana, atumie vyombo vya ndani. Hapa Mbeya kuna redio za hapa Mbeya, Mbeya City FM nini si nini nini FM Sesi Premium si nini Bonge FM, Dream FM.
Aende kwenye moja ya redio hizo, kutoka redio moja mpaka nyingine, kwa sababu watu wana interest ya redio, azungumze mpango wa kusambaza maji. Mpango ule ni mzuri sana. Sasa wananchi wa Mbeya wajue kwetu tumekubaliana atafanya hilo, kueleza mipango ya maji. Mpango wake mzuri mzuri. Sasa hivi tuko kama 52% ambayo haitoshi, lakini maji yapo kwenye vyanzo na tushaleta fedha ya uchimbaji wa kufanya utafiti, na wameshatumia ile fedha wafanya utafiti, wamebaini na wameshaandika barua wizarani waongezewe fedha wachimbe miradi mingi, lakini mradi mkubwa ni wa kupata maji kutoka Kiwira ambao utatosha maji mengi zaidi ya lita milioni 200, na matumizi hapa ni milioni 90. Kwa hiyo maji yatakuwa yanatoka mpaka ndani ya nyumba ya mtu. Unaoga asubuhi, mchana, usiku. Yaani ukiamka tu unaamua kwenda kuoga, unaoga, unaoga tu unarudi. Basi ndio matarajio yetu. Na mjue kwamba hii iko kwenye kampeni ya rais ya kumtua mama ndoo kichwani. Ndio kampeni hii ni ya kuwafanya wananchi kupata maji nyumbani kwao au jirani na nyumbani kwake, ili asibebe ndoo kichwani, ashike tu ndoo mkononi akachinge na kurudi. Ndio kampeni hiyo, na inaendelea vizuri. Mahitaji ya kituo cha afya kwenye kata hii ya Itezi. Hilo dogo sana, hilo dogo. Sababu liko tu chini mikononi mwa mkurugenzi wa jiji tu na mipango yake na DMO wake. DMO upo? DMO mkurugenzi yupo? Haya, Itezi hakuna kituo cha afya na diwani yuko hapa panakusikia. Sema pale wakusikie. Mimi wasitaki unong'oneze, wewe simama hapo waambie wanataka kituo cha afya, mbunge wao akasema.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaingiza ujenzi wa kituo cha afya kwa mwaka wa fedha ambao unakuja kwenye bajeti kiasi cha shilingi milioni 500 ili kuweza kutanua hiyo zahanati ambayo tunaijenga. Kama sasa tuko tunajenga kituo kimoja cha Ilemi kwa mapato ya ndani.
Safi. Aha. Haya, Itezi unaanza kujenga lini sasa?
Mwaka kesho wa fedha mwezi wa 7. Mwaka unaofuata wa fedha. Ndio.
Hebu niambie mapato yako kwa mwaka.
Mapato kwa mwaka saizi tumekisia shilingi bilioni 16.7.
Bilioni 16.7 unazozipata kwa mwaka mzima.
Nukta saba kwa mwaka mzima.
Leo mwezi gani?
Leo mwezi wa Novemba tunamaliza, tunaanza mwezi nusu mwaka.
Nusu mwaka. Ushakusanya shilingi ngapi?
Tumekwisha kusanya kiasi cha shilingi bilioni 5.34.
Bado ngapi kufikia 16?
Bado bilioni 10.9.
10.9.
Ndio.
Huu mwezi wa 12. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita bilioni 10.6. Bilioni 10.6. Hiyo nukta sita maana yake milioni 600. Utashindaje kuchomoa kama 500 tu ukabaki na bilioni 10? Yani sasa logic haipo. Unategemea kukusanya bilioni 10.6. Nukta hiyo maana nukta sita hiyo maana ni milioni 600 hizo. Kituo chetu milioni ngapi? Kwani ukichomoa milioni 500 chap ukaileta hapa Itezi, unapungukiwa na nini kwenye mkono wako?
500. Tutatekeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa kwani tuambie mpaka mwaka ujao wa pesa? Diwani yupo, mbunge yupo, ndio anakaa kwenye kikao cha mpango wa matumizi ya pesa. Mtakusanya bilioni 10 milioni 600 kutoka leo mpaka mwezi wa sita. Unashindaje kuchomoa milioni 500 hata kama kwa awamu awamu, milioni 250 unajenga, milioni 250 unajenga, hata kama ukianza na milioni mia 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 unajenga milioni 100, unasema unaanza na jengo la mama na mtoto, unakuja ujenga jengo la maabara. Hiyo kadri unavyokusanya. Na makusanyo haya sio tu itakuwa ya kwa mara ya kwanza, kila siku mnakusanya, kila mwaka mnakusanya hayo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutatekeleza maagizo yako.
Ndio waambie sasa wale.
Itezi oye! Wananchi wa Itezi, naenda kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye yuko katika Halmashauri yetu ya jiji akifanya ziara, na tutaanza ujenzi mwezi wa Januari. Mwezi wa Januari.
Usiseme agizo la waziri mkuu, mahitaji yenu ya kituo cha afya.
Kutokana na mahitaji ya kituo cha afya tuliyokuwa nayo, tutaenda kuanza ujenzi mwezi wa Januari.
Sawa kabisa, hayo ndio maneno.
Siku 31 tangu tarehe ya kesho.
Ndio. Manake nimekataa ile ya kwanza ya kama agizo la waziri mkuu, sio kaenda huko umenuna, umekasirika. Mimi najenga hapa, ameniagiza tu waziri mkuu, lakini mimi nilikuwa sitaki. Wanaotaka wale.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sawa mkurugenzi.
Sawa.
Haya, asante. Kwa hiyo tunategemea kuanza ujenzi kuanzia Januari kwa hatua yote ile. Na kituo cha afya hiki ni kile anachokihitaji Mheshimiwa Samia Suluhu, chenye jengo kubwa la utawala ambako wagonjwa wanafikia kwanza na kuwakuta madaktari kwenye vyumba vyao. Jengo la pili, baada ya kuonana na daktari, sasa maabara, kunakuwa na maabara inajitegemea ya kupima magonjwa. Jengo la tatu ni lile ambalo linamkaribisha mama na mtoto wake, jengo moja kubwa ambalo mama akiingia humo kila kitu humo humo, anaingia mlango huu anatokea kule akiwa safi. Jengo la mama na mtoto, bado muda wake, kuna mahali pa kupumzika. Ameshajifungua, kuna mahali anapumzika. Amejifungua mtoto njiti, kuna mahali pa kujifungua. Yeye mwenyewe bado hajisikii vizuri, kuna mahali humo humo kila kitu. Hilo ndio jengo la kituo cha afya anachosema mkurugenzi. Lakini pia jengo jingine ni la operation. Operation ndogo za kati na kubwa. Majengo mangapi hayo? Manne hayo. Nyumba daktari wa kituo hicho, jengo la tano hilo. Nyumba waliotangulia mbele za haki, muchware, jengo la sita hilo. Jengo la saba la kufulia nguo. Kwa mkurugenzi, weka kwenye mpango wako. Hicho ndio kituo cha afya cha Mama Samia Suluhu Hassan. Maana sio akajenga jengo moja kubwa tu moja tu ndio kituo cha afya. Kituo cha afya kina majengo hayo: mama na mtoto, mapokezi, maabara, operation, jengo la nyumba daktari, ndio kituo cha afya cha Mheshimiwa Rais ambacho anataka kionekane kwenye wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, tunaendelea na haya ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa wananufaika. Sasa mimi nimalize kwa haraka haraka. Kama nilivyosema awali, haya nilikuwa najaribu kujibu changamoto, lakini sijaeleza manufaa ya uwekezaji huu kubwa. Mimi nimepita huku mpaka huko, nimekuta na mitambo mingine huko huko na mpunga kumbe huko mwingi mpaka kule kule mwishoni nimekuta mpunga na majina yenu. Mwingine ameandika Idodi, Mwakasege, Mwaipopo, Mwamburukutu, kuonyesha kwamba kumbe ndugu yetu mwekezaji wetu anapokea mizigo ya wajasiriamali wakulima wetu, anaileta hapa kama kituo cha kutulia, akitathmini na kutafakari afanye nini. Jambo hili mimi nimelifurahia sana, kwa sababu kiwango cha mpunga niliokuta kule, kama huyu asingekubali nyewe kuweka pale, tungekuwa tunahangaika tu kwenye nyumba zetu ndogo ndogo hizi, usingetosha, na uzalishaji ni mzuri kwa kweli. Tumpigie makofi na tumshukuru sana bwana wake. Na mnapata fursa ya kukoboa na kuweka vizuri tena, ukitaka kwa viwango hivi unaruhusiwa. Jambo hili pia ameniambia, mimi nimefurahi sana leo hii, pamoja na faida ya kwamba nyie mko hapa, lakini huyu bwana ameajiri hapa watumishi. Kuna watumishi wale wa moja kwa moja, lakini kuna watumishi wanaokuja kila siku na kurudi. Lakini leo serikali tunapoleta fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu tunaongeza tu, lakini kumbe wajasiriamali wetu, wawekezaji wetu nao pia wanatunga mkono. Leo hii Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge ameomba shule za sekondari mbili za kata. Kata mbili hazina shule. Hili wala sio langu, ni lako tu na mkurugenzi.
Kwenye ile ile unachomoa kidogo, unaanza shule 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 shule. Mkurugenzi utarudi hapa, lakini beba na hilo. Shule mbili, kata mbili hazina shule.
Shule moja tutajenga darasa moja.
Shule moja itaanzishwa kujengwa na Rafael, jamani makofi. Ataanzilisha yeye kujenga. Kwa hiyo unaona sasa mambo yameisha, yanapungua pungua hapa hapa. Nyingine atajenga nani? Atajenga nani huko mwingine? Utajenga wewe? Hayo mingapi? 10. Jamani mpigieni makofi. Kwa naomba nimkabidhi mheshimiwa mbunge atuchukulie mifuko 10 kwa chawa wake. Tunashukuru sana kwa mchango wako. Mchango wa Bwana Rafael kutuanzishia shule, mchango wa mifuko 10, anaitoa wapi? Anajua mwenyewe. Kwa hiyo hiyo, na serikali imeleta fedha pia kwenye kata hii yako Mheshimiwa Diwani. Tunajenga madarasa 6 kwa wakati mmoja.